Tukisonga mbele, mtazamaji, seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa amepuuza wito wa maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai DCI, ambapo alitakikana kufika katika makao ya DCI kaunti ya Nyeri kufuatia machafuko yaliyotatiza mazishi huko Limuru. Licha ya kukubali kutoa ushirikiano, wakili wake Ndegwa Njiru amekosoa wito huo akisema kwamba mteja wao hana habari yoyote itakayosaidia katika uchunguzi huo. Haya yanajiri huku familia ya marehemu Erastus Muigai ikikashifu vikali tukio la Alhamisi katika shule ya Bibirioni, wakisema kisa hicho kilionekana kupangwa na wangetaka uchunguzi wa kina kufanyika ili wahusika wote wawe. Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Ni wito wa seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa kufika katika makao ya idara ya upelelezi wa jinai kaunti ya Nyeri uliotiwa saini na afisa Joseph Chirchir ukionyesha kuwa seneta huyo anaweza kuwa na habari muhimu kwa uchunguzi wa ghasia zilizotokea Limuru siku ya Alhamisi. Maafisa wa DCI walipiga kambi katika makao haya huku polisi wakishika doria kumsubiri Thang'wa kujiwasilisha kama ilivyotakikana. Muda wa saa 5 baadaye, wakili wa Thang'wa Ndegwa Njiru kupitia ripoti amekosoa wito huu. Thang'wa pia alikuwa ametilia shaka uamuzi wa kufanya uchunguzi huo huko Nyeri. Wakati huo huo, huduma ya taifa ya polisi ilikanusha madai kwamba walimkamata aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi kutokana na machafuko ya Limuru. Kulingana na taarifa kutoka kwa ofisi ya Inspekta Jenerali, hawakumkamata Mwathi kwa sababu hahitajiki katika uchunguzi wao. Haya yanajiri huku familia ya marehemu Erastus Muigai ikikashifu vikali tukio Alhamisi katika shule ya Bibirioni, wakisema kisa hicho kilionekana kupangwa na wangetaka uchunguzi wa kina kufanyika ili wahusika wote wakamatwe. Familia hii ilipata uharibifu mkubwa zaidi kufuatia machafuko hayo.
Kulikuwa maofisa wengine wanafaria kiraia. Hii mambo inajulikana. Wale ambaye wataweza kuwa na huruma juu ya sisi wangetusaidia angaa tulipe hasara hii ya viti vilivunjika.
A team of DCI officers are on the ground carrying out investigations, and as at this moment, statements from the family have been taken.
Hata hivyo, kamanda wa polisi katika eneo la Limuru, Mary Gachie, amedokeza kwamba tayari wameanzisha uchunguzi ili kuwapata wote wanaoaminika kuhusika, huku wawakilishi wadi wa Kiambu wakisema mmoja wao ambaye ni diwani wa Bibirioni Christopher Ireri alitekwa nyara jana na kufikia sasa hajulikani alipo.
Efforts by the County Assembly and his family to trace him have been unsuccessful, as he is not reachable on his known mobile phone number, which has been switched off since his disappearance yesterday.
Tumekuwa na shida ya kimawazo, kosa kura, shida ya kufikiria kwani angekuwa ako wapi.
Viongozi pia wamemtaka inspekta wa polisi Douglas Kanja na idara ya DCI kuingilia kati na kuwatia mbaroni waliohusika na vurugu hizo.
To do proper investigation. We don't want political violence in our country. We want tolerance. Tunataka upendo.
Ni tuwe wangwana na tuheshimu familia zilizofiwa, tuheshimu kanisa, tuheshimu wananchi.
Margaret Kimathi, NTV.